Ibni Adam, ewe mwanadamu, sikiliza vizuri maneno yangu. Anta turidu wa ana uridu wala yakunu illa ma uridu, wewe unataka na mimi Mola wako ninataka, na kukatia kabisa hayawi ila ninotaka mimi, na kama unakaidi tushindane. Fa in sallamta li fima uridu, kama utanyenyekea kutii yale ninayotaka mimi unifuate, kafaituka fima turidu, mimi utaona maajabu na kutosheleza katika yale uyatakayo wewe yote nayatengeneza. Nimekutengenezea kila kitu kabla ya kuja duniani bwana, nishindwe kukutengenezea mengine wakati mwenyewe sasa hivi uko hai, unakwenda ukirudi, una fikra, una mawazo, unajiwekea akiba, nishindwe sasa mimi kukuendesha? Umelishwa mwanadamu katika tumbo la mama yako miezi 9 kwa kutumia paipu maalumu, kamba ya kitovu, kinywa hakifanyi kazi wakati huo. Mwenyezi Mungu amekadiria riziki yako iende kwa kupitia hivyo. Ulipokuja duniani kamba ya kitovu ikakatwa na wakunga, sasa inabidi mdomo ufanye kazi, na huo mdomo umefanya kazi bila kuchelewa. Ulipowekwa katika chuchu mama yako, mimi nilikupa ilham kwamba anza kuvuta, fanya hivi, fanya hivi, ukajishtukia unavuta maziwa kifuani. Fa in sallamta li fima uridu, na kama utanyenyekea kuyafata yale ambayo nayataka mimi, kafaituka fima turidu, mimi nitakutosheleza kwa yale ambayo wewe wayataka. Lakini fa in lam tusallim li fima uridu, kama hujakubali kunyenyekea upande wangu katika mambo ambayo nayataka mimi uyafanye, ukajifanya jabari sana, ukaniasi, nakwambia mja wangu, at'abtuka fima turidu, nitakutaabisha katika hayo unayotaka wewe, nitakuwa ninakutesa katika hizo mali zako hizo zilizokuachisha kuniabudu mimi, nitakuhangaisha sana, nitakujaza hofu, nikutie itikadi mbaya mbaya, iwe humwamini mtu yoyote duniani kwa fedha yako ulionayo. Walinzi unawaweka chungu nzima kwenye milango, bado hujakinai tu, bado wazimu ulionao kichwani, wazimu mkubwa mno, unaogopa kufilisika, unaogopa kuibiwa, unaogopa kunyang'anywa. Ataabtuka fima turidu, mimi nitakutaabisha katika mambo ambayo we unayataka, na mwisho wake imekuwaje mambo? Wala yakunu illa ma uridu, na wala hayawi isipokuwa yale ambayo ninayataka mimi. Basi kama uko tayari kuchuana, fadhanu biharbin min Allahi wa rasulihi, jitangazieni vita basi kupambana na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mwenyezi Mungu ameamua hivyo. Hapa ndipo tunapopelekwa na visa vya mitume. Tuwe makini kabisa. Sasa tunaingia katika maisha ya Nabii Musa alaihi salam wakati